Ule, ngoja uone, ngoja. Ona, ona.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Ni baada ya wanahabari kuonekana wakinyanyaswa na polisi kule Ruto alipokuwa. Kabla tuendelee, usisahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi hivi leo wanahabari wameonekana kuweza kukatazwa kupiga picha ambapo Rais Ruto alikuwa ameenda kupeleka mjadala wake wa ng'ombe ama mbuzi kuweza kupigwa chanjo. Wanahabari hawa wanaonekana wakikatazwa kuchukua picha na polisi ambao walikuwa wamevaa kare na wengine hawajavaa kare. Ni jambo ambalo limejionyesha wazi kana kwamba polisi walikuwa wanakataa wanahabari kuweza kuchukua picha ama video ambazo walikuwa wanataka kumchukua Rais Ruto alipokuwa anajaribu kuongea ama kuingia. Ni jambo lilijionyesha wazi kana kwamba ukikumbuka hivi leo Rais Ruto amekuwa na mjadala wa kuweza kuambia wananchi waweze kukubali ng'ombe na mifugo zao ziweze kudungwa chanjo, chanjo ambayo inaonekana Wakenya wengi wameweza kupinga zaidi na zaidi. Hata hivi juzi pia Kalonzo alionekana kuweza kupinga na kuweza kuambia wananchi wasiweze kutokubali mbuzi zao ama mifugo na ng'ombe zao kuweza kuchanjwa. Basi hivi leo Rais Ruto ameonekana kuweza kupeleka huo mjadala kwa wananchi upande wa Baringo ambapo wananchi walionekana kuweza kutoukubali, wanahabari kuonekana pia kuweza kutokubalishwa kuweza kupiga video ama kupiga picha ama kuchukua kunukuu video ambazo baadaye wangeweza kuzieka kwenye media. Hali ilikuwa hali ya mshike mshike, wa polisi wakikataza wanahabari kuweza kuchukua video, na wabunge kadhaa pia walionekana kuweza kuongea. Na hivi ndivyo hali ilivyokuwa upande ule, wanahabari wakikatazwa kuchukua zile video.
Akielekea sasa moja kwa moja kwa Nubian Hut, chumba cha wenzetu Nubian Traditional Hut.
Ngoja avute ule, ngoja uone, ngoja. Ona, ona.
Karibu sana Your Excellency, akikaribishwa na waimbaji wa Kipokot, kina mama wetu waimbaji wa Kipokot, karibuni sana.
Mimi huyu jamaa, wacha turoll na yeye.
Wabunge kadhaa walionekana kuweza kuongea kuhusu mjadala wa kuweza kudunga wanyama chanjo ambayo inasemekana ni chanjo ambayo itasaidia wanyama, haswa wanyama, mifugo, ng'ombe. Oscar Sudi ambaye alionekana kuweza kumuuliza Kalonzo Musyoka awache kueneza siasa ambazo hazina mbele wala nyuma, samahani niwie radhi, hazina mbele wala nyuma, kana kwamba yeye ana mbuzi basi ama ng'ombe, aonyeshe wananchi ni ng'ombe ngapi ama mbuzi ngapi Basi ako nazo na awache kuambia wananchi kana kwamba mbuzi, ng'ombe, mifugo zote ziwache kudungwa chanjo, ambapo wengi wameonekana kuweza kupinga zaidi na zaidi. Kumbuka upinzani inaonekana kuweza kupinga mipango yote ya Rais Ruto. Hivi leo basi ni jambo limejionyesha wazi kana kwamba wanahabari pia wameweza kukatazwa kuchukua video. Ni jambo ambalo basi linajionyesha wazi ni mambo yamefichwa. Haya ndio maneno ambayo Oscar Sudi aliweza kuongea ya kumnyoshea kidole Kalonzo Musyoka wakiwa na Kimani Ichung'wah ambao walionekana kuweza kuwanyoshea kidole upinzani zaidi na zaidi. Haya ndio maneno aliweza kuyasema Oscar Sudi.
Mambo ya chanjo. Unajua hii Kenya kuna watu walirogwa. Unajua nilikuwa naona jana Kalonzo na wengine wanaongea mambo ya chanjo. Kama binadamu anachanjiwa, anakuwa anapewa, anavaccinatiwa, ikuje ikue ng'ombe na mbuzi. Kwani imeanza leo ama jana? Mimi nataka niulize Kalonzo kwanza, wewe uko na ng'ombe ngapi? Ama uko na mbuzi ngapi? Sasa ingine tuache siasa ya upuzi. Tufanye siasa mahali siasa iko. Tusaidie watu wetu mahali mambo iko vizuri. Unajua nilikuwa nauliza hata wale bishops na wale watu wengine. Wakati unakashifu serikali ya William Ruto, jameni sema hii na hii na hii umefanya vizuri. Hii na hii ndio bado. Wacha tu kuamka kila siku kusema hii ni mbaya, SHA ni mbaya, chanjo ni mbaya, viatu ni mbaya, sijui nini ni mbaya. Well, Your Excellency, wewe fanya kazi. Sisi watu mkono tuko hapo nyuma yako. Ni ile tu yani sheria ipo. Kuna watu wengine tungelimana na wao mangumi kwanza ndio hii nchi isonge mbele. Otherwise nataka niseme asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya, pigieni mkarabati makofi. Najua Your Excellency huyu Sudi ananisomea somea hapa. Unajua bunge huwa namwambia wakati tunaongea Kiingereza kaa kando. Alafu mimi naendesha hiyo.
Ati ng'ombe itakosa kunyamba. Sasa mi nauliza jameni, kwani sisi wote ambao sisi tumekuwa vaccinated, kuna mtu amekosa kunyamba kwa sababu alikuwa vaccinated?
Watu wa Kanairo hamjambo?
Basi usisahau kusubscribe, like, comment Na mengineo zaidi.
Nairobi hamjambo? Assalamu alaikum.
KE.
Bwana Yesu asifiwe.